Nawashukuru sana kwa mwitikio wa wito wetu leo kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote. Mmekuwa mkituonyesha ushirikiano mkubwa, naomba niwashukuru sana. Leo tuna mambo makubwa mawili ambayo tulikuwa tunadhani kwamba ni muhimu jamii ifahamu. Kama mnavyofahamu, timu yetu ya Fountain Gate Football Club kwa mara ya kwanza imeshiriki ligi daraja la kwanza mwaka huu na tukafanikiwa kuibakiza kwenye ligi daraja la kwanza. Tumejifunza kwa kiwango kikubwa changamoto zilizopo kwenye ligi daraja la kwanza, lakini kwa sababu nia yetu ya msimu uliopita bado ni ile ile ya msimu unaokuja, tukaona kuna haja ya kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri ili katika msimu unaokuja tufanye vizuri zaidi. Sasa katika maandalizi yale ya msimu unaokuja tumefanya mambo makubwa mawili ambayo nitaka leo niwajulishe. La kwanza, tunakwenda kumtambulisha kocha mkuu wa Fountain Gate Football Club katika msimu unaokuja pamoja na benchi lake la ufundi. Lakini la pili ni relocation. Tumeamua kuihamisha kidogo timu yetu na sababu nitazieleza kwa nini tumefikia kwenye maamuzi yale. Kwa hiyo niende moja kwa moja kwenye hili la kwanza, ni kwamba tumeingia makubaliano ya kumpata kocha mkuu, na kocha wetu mkuu wa Fountain Gate Football Club sasa hivi anakuwa coach Dennis Kitambi. Dennis Kitambi nafikiri watu wa michezo wanamfahamu. Mwaka mmoja uliopita alikuwa kocha msaidizi chini ya Osens Simba Sports Club. Nadhani ndio ilikuwa ajira yake ya mwisho, lakini kabla ya hapo amewahi kufanya kazi na Ndanda wakati Ndanda inaingia ligi kuu miaka kadhaa iliyopita, alikuwa kocha msaidizi na baadaye akawa ameachiwa timu na ndio aliofanikisha mechi za mwisho kuipandisha Ndanda kuingia ligi kuu. Lakini coach Dennis Kitambi vile vile amefundisha nje ya nchi. Ni mmoja ya makocha wa Kitanzania ambao wameweza kupata nafasi ya kufundisha mpira nje ya nchi. Amefundisha Kenya akiwa na timu ya AFC Leopards akimsaidia Stuart Hall kama kocha mkuu, lakini vile vile amefundisha Bangladesh kama kocha msaidizi kule Bangladesh. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mpira wa kimataifa na Tanzania. Na ukiangalia philosophy ya Fountain Gate ya mpira shule, tunadhani tumepata kocha aliye sahihi. Tunaamini kwamba chini ya kocha Dennis Kitambi, Fountain Gate inaenda kuyapata yale mafanikio yake ambayo tumeyakusudia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo la kwanza ni hilo, lakini pamoja na kocha Dennis Kitambi tutaendelea kuwa na kocha Robert Bagio kama kocha msaidizi wa Fountain Gate Football Club, lakini kocha wa magolkipa Isa ataendelea kumsaidia, na manager wa timu Wendo muda mrefu kidogo hakuwepo katika tulipokuwa ligi daraja la kwanza msimu uliopita, lakini sasa hivi tumeona kwa ajili ya kuongeza nguvu lazima awepo muda wote kuisaidia timu ipate mafanikio. Lakini kuna kitu kimoja kikubwa ambacho tumekiongeza tofauti na msimu uliopita. Sasa tutakuwa na mtu tunamuita match analyst ambaye kazi yake ni kufanya analysis ya mechi zetu zote na mechi za watu tunaoshindana nao. Na moja ya sifa kubwa ya Dennis Kitambi ni kazi hiyo ya match analyst. Amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu na tunaamini kwamba sasa tunataka twende kitaalamu zaidi kuhakikisha tuna mtu anaitwa match analyst. Na Bwana Abu atakuwa match analyst wa Fountain Gate Football Club. Kwa hiyo kocha mkuu atakuwa anampa majukumu ya nini ambacho anapaswa kwenda kukiangalia kabla hatujaenda kucheza mechi na nini ambacho anafikiri lazima kifanyike kabla mechi haijafanyika. Nadhani itakuwa ni timu ya pili Tanzania kuwa na mtu maalum ambaye ni match analyst. Kwa nadhani tumepiga hatua moja kubwa sana kwa kuhakikisha kwamba tuna match analyst. Kwa hiyo hilo ndo benchi letu la ufundi la Fountain Gate Football Club, na naamini tunakwenda kumalizia usajili. Tumeshaanza sehemu fulani ya usajili.
Tunakwenda kumalizia na kuhakikisha kwamba tuna timu bora ambayo inakwenda kuleta ushindani na malengo yetu ya kuhakikisha kwamba katika msimu ujao tunaingia ligi kuu ya Tanzania yanafikiwa. La pili ni kwamba Fountain Gate kwa kushirikiana na uongozi wa chama cha mpira wa Gairo pamoja na serikali ya Gairo na wananchi wa Gairo kwa ujumla, tumekubaliana sasa rasmi timu yetu ya Fountain Gate inahamia Gairo. Kwa hiyo kuanzia msimu unaokuja timu ya Fountain Gate sasa itakuwa ikitokea Gairo kwa maana ya makazi, kwa maana ya sasa ni timu ya Gairo, na wenyewe wamesema kwamba kuanzia sasa itakuwa ikiitwa wana wa Ukaya. Kikaguru wana wa Ukaya ni watoto wa nyumbani. Kwa hiyo wakazi wa Gairo wametuletea maombi makubwa ya kwamba wanahitaji timu ikae kwao na waimiliki wao. Kwa hiyo itakuwa chini ya watu wa Gairo. Na sababu kubwa za kupeleka timu, moja ni ushirikiano mkubwa ambao tumeonyeshwa na wakazi wa Gairo, lakini la pili ni sababu za kibiashara. Tumeingia ushirikiano na Shabiby Line, na kuanzia msimu ujao tutakuwa tukivaa jezi za Shabiby Line, na Shabiby ameendelea kutoa ushirikiano mkubwa wa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri, inapata kile ambacho inakitaka na makazi yake yatakuwa Gairo. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwataarifu hayo mawili, na kwa maana ya jezi za msimu ujao tayari tumesha print jezi ambazo ndizo zitakuwa zinavyoonekana hivi, ambapo wadhamini wakuu ni Fountain Gate Academy pamoja na Shabiby Line. Na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Shabiby, Ahmed Shabiby, mheshimiwa mbunge, ambaye ameonyesha ushirikiano mkubwa wa kuisaidia timu, na moja ya kitu ambacho amekianza kukifanya moja kwa moja ni kutoa hostel ambayo timu yetu itakuwa ikifikia wakati wote itakapokuwa iko Gairo. Kwa hiyo mambo hayo yametupelekea kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba sasa timu inakuwa Gairo. Na hapa mbele yangu vile vile niko na katibu wa FA Gairo, tuko naye hapa mbele, amekuja kushuhudia hili tukio, na yeye anasema wanajiandaa kuipokea timu vizuri. Kwa baada ya taratibu zote kukamilika, tutafanya utaratibu wa kuihamishia rasmi timu Gairo, na wao wamejiandaa katika kuipokea.